I hereby refer the message from His Excellency the President containing the names of the 16 nominees together with their curriculum vitae to the Committee on Appointments to undertake the necessary approval hearings.
Katika kukabiliana na muda unaozidi kuyoyoma na kuhakikisha kwamba mawaziri wanachukua nafasi zao haraka iwezekanavyo, bunge liko mbioni kuweka mikakati ya shughuli ya uchunguzi wa majina yaliyowasilishwa na rais. Kamati ya uteuzi sasa imechapisha majina 16 ya wale waliopendekezwa na rais kuwa mawaziri ili Wakenya waanze kutuma maoni ama mapendekezo kuwahusu ambayo huenda yakasaidia kuwaidhinisha au kuwakatalia mbali wateule hao. Umma sasa unahitajika kuwasilisha kwa kamati ya uteuzi malalamishi au kuwapigia debe kuhusu wateule hao kwa mujibu wa sheria. Aidha, shughuli ya kupokea maoni na hisia za umma itaanza rasmi tarehe 8 mwezi huu. Mahali pa kuandaa shughuli hiyo patatangazwa baadaye.
Thus, one of our principal duties in leadership will be
Hatimaye bunge linatarajiwa kuwasilisha ripoti kuhusu uchunguzi huo bungeni tarehe 14 mwezi huu. Ripoti hiyo itakuwa hoja ya mjadala bungeni, ambapo bunge litaamua hatma ya wateule hao kwa njia ya maelewano au kupiga kura. Iwapo bunge litaidhinisha ripoti hiyo kwa ujumla, ambayo pia itakuwa na mapendekezo kuhusu kila mmoja wa wateule hao, basi Rais Uhuru Kenyatta atatekeleza mapendekezo hayo jinsi yalivyo, yawe ni majina ya wateule wote au baadhi yao. Wateule watakaokuwa wamehepuka shoka la bunge wataidhinishwa na kuapishwa kama mawaziri. Iwapo mteule yeyote atakataliwa na bunge, basi rais na naibu wake watachukua mteule mbadala na kuwasilisha tena bungeni kwa uchunguzi mwingine. Kendagor Obadia, Citizen Nipashe, Nairobi.